Unasikia sauti ndani mwako, ukijiangalia kwa kioo vizuri, unaona nini? Utahisi ya kwamba hii yes ni nzuri, lakini unapata kuna lakini. Lakini kwa sababu mwanadamu tuko chini ya neema, tunaongozwa na neema, tuko kwa grace, unahisi kabisa si sawa, lakini wewe ni nani? Unasema sihesabiwi kosa, niko sawa, na unatokea. Alafu kesho unapatikana unafundisha, mtu anashangaa, ah, my God. Kwa sababu tukiwa na Roho Mtakatifu, walisema hata katika mavazi, kuvaa kwetu, Roho anakuelekeza, unaelekezwa as long as you have the Holy Spirit. Na huyo wewe umejikita kabisa kwa Yesu, umesema kwamba I surrender, una surrender everything to God. Hata katika kuvaa kwako, imagine unaongozwa na Roho Mtakatifu. Huwezi ukaniconvince ya kwamba uko na Roho Mtakatifu. Kuna mavazi siku hizi watu wanavaa. Kuna mavazi imebana kila mahali. Yaani mtu amebanwa, hata wewe mwenyewe unafanya hivi mpaka unasikia hii nguo imenibana ile tu mbaya sana. Alafu ziko na mikato. Hizi nguo ziko na mikato. Sasa huu mkato, kuna dada fulani tulikutana na yeye. Alikuwa amebeba Biblia. I think alikuwa anaenda service ya jioni. Kuna nguo fulani ziko very zimebana sana, yani hiyo nguo inabana kila mahali. Alafu iko na mkato unafika hapa. So nikawa najaribu kuimagine, surely huyu mtu anaenda church for real kabisa, hata kama huko kanisani unaenda, hatujakataa. Hiyo kanisa haina wanaume, hatujakataa, wapo. Okay, wewe kwako uko sawa, lakini mbona unataka kuattempt yule mwingine? Kwa nini unataka kuattempt yule mwingine mwenye amekuja? Ni kwa sababu ya kusikia kutoka kwa Bwana. Sasa huyu mfano, huyu ndugu umekaa karibu na yeye, ndugu ana concentrate kwa Kristo kidogo, macho inapiga, anaona nini? Anaona nini? Kesho kesho akikukujia unaanza kusema watu hawajaokoka vizuri. Hapana, licha kuwa tumeokoka, tumembeba Kristo, kuna vitu vingine si vya kwetu. Si kila kitu ni cha kwako. Haleluya. Si kila kitu ni cha kwako. Kama mimi kwa nyumba, baba yetu hapa alishaniwahi kuniambia kwamba wakati wote nachukia sana, sijawahi penda mke wangu kuvaa longi, sijawahi penda. Na siku zote hata tangia akiwa mlevi aliwahi kataa hivyo. Na wakati wote anasema mimi sijawahi kubaliana na hiyo. By the way, mimi kama wewe mke wangu hapa, kama mimi sasa nishakumbe, sasa wewe ni wangu. Unajua wewe sasa ni wangu. Wewe si wa ule mtu mwingine. Sasa wewe ni wangu hapa nyumbani kwangu. So humu ndani mwangu wewe mama, mimi nakupenda ukiwa hivyo. Sikukupenda kwa sababu ya ile vazi umevaa. Mimi nilikupenda wewe tu binafsi. So hata ukikaa hivi mimi najua mke wangu, my wife, my wife. Kuna ile, unajua kuna system watu wanasema siku hizi ya kwamba katika kuvaa kwangu mimi namvalia mume wangu. As long as mume wangu anapenda hiyo dressing yangu, I don't care about people. Lakini kumbuka mume wako ametoka kwa nyumba asubuhi akaenda. Umebaki na wakina nani? Umebaki na watu. Hawa watu ambao umebaki nao ni nani? Ni hawa ni wakina nani? So atarudi usiku kwa giza, lakini the whole day ulikuwa umemvalia, si ndio? Tunaendelea. Katika hii grace bado Bwana atatusaidia. Haleluya. Tutakuwa watu wazuri, tutakuwa na nidhamu, tutafanya mambo mazuri ambayo yatavutia. Haleluya. Yatavutia kabisa. Yatavutia, hayatavutia. Haleluya. Haleluya. Hiyo ilikuwa tu by the way, na sijui kwa nini ilikuja. So usininukuu vibaya. Wanasema my dress is my choice. Haleluya. Lakini the more tutaendelea kujikita katika kumjua Kristo zaidi, katika kumtangaza Yesu, hiyo my dress my choice, with time Mungu mwenyewe atatengeneza. Haleluya. So usione ubaya, ilikuwa tu by the way. Na namshukuru Bwana kwa sababu ya hilo. Na mimi ni mzazi mzuri. Nasema siku zote kile ambacho mama anaongea wakati mwingine ni vizuri, usikuwe unanukuu mama vibaya kila wakati.
Kwa sababu unajua ni mzazi, na mzazi akilea watoto wakati mwingi tunataka kujivunia watumishi wazuri, tunataka kujivunia watoto wazuri. Baba amesema kwamba mtoto wetu Rashas anafuata kulingana na mwalimu wake. Haleluya. Mwalimu ni Muislamu, mtoto anavaa kama mwalimu wake. Kwa sababu alisema nataka nikuwe kila siku msafi kama madamu wangu. Sasa nikataka kujua zaidi huyu mwalimu kwa lazima nitamtafuta. Nataka kumuuliza mbona mtoto wangu anataka kukaa kama wewe? So meaning mtoto anaona kitu kizuri kwa mwalimu. Na mwalimu anajaribu kusaidia hao watoto wake wakuwe kama yeye. Umeona? That's why baba yetu hapa wakati anatufundisha hapa, baba anatufundisha mambo mazuri. Na baba atajivunia tu wakati ataona mtoto naye anakuwa kama yeye, anafanya vizuri kama baba yake, anafanya kile baba anataka afanye, anafanya kama kile baba anamfundisha kukifanya. Licha ya kuwa huenda mahali kwingine anaweza akatoka kidogo, lakini baba anamrejesha, anamwambia mwanangu, nataka ukae hivi, nisikie. Ukinisikia umemsikia Mungu. Haleluya. Hey, so hata mimi nashukuru kwa sababu baba pia mimi itabidi nianze kufuatilia. Nataka pia mimi mtoto wangu amenichallenge, nitaanza kuiga kama baba yangu. Haleluya. Nilisema tukifika hapa yeye ni baba yangu. Haleluya. Zile zingine tunapatania kule nyumbani. So asubuhi ya leo namshukuru Bwana, na nitachukua muda mchache kwa sababu muda tayari umekwisha enda, na wacha tusome kitabu cha Yohana 10, Yohana 10:10. Umefika?
Yohana 10 mstari wa 10 asema, mwivi aji ila haibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Amen. Maandiko inasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Naye Kristo anasema kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Haleluya. Siku zote, siku zote mwivi anapokuja hakuji kwa sababu ya uzuri, anakuja kwa sababu ya kuharibu. Lakini huyu shetani ni mwivi ambaye anakuja kwa maisha yetu ili kuweza kukiharibu kile ambacho kinamtukuza Bwana kwetu. Lakini Kristo naye anasema nini? Anasema naye alikuja. Kristo akija kwetu, alikuja kwetu ili tuwe na uzima. Maana alijua kwamba wanangu wamepotoka, wanangu wanapotoshwa. Na ndiposa Kristo alikuja kwetu sisi ili tukaweze kuwa na uzima wa milele. Na huu uzima tunaupokea tu wakati tumempokea Kristo. So sisi hapa, sisi ni waamini ambao tumempokea Kristo. Tunao uzima wa milele. Na katika haya maisha yetu unapata kwamba shetani anafanya kila juhudi ili akaweze kukupotosha, ili akaweze kukutoa kutazama kwamba umepokea uzima wa milele. Kazi zake siku zote amekuja ni kwa ajili ya kupotosha. Anataka kukutoa katika mstari. Kristo naye anatupa tumaini. Anasema yeye kuja kwake kwetu sisi ilikuwa ili tupate uzima, tusiweze kupotea. Katika maisha yetu lazima tutambue adui. Waamini lazima tutambue adui ambao wanaingia katika maisha yetu kinyume na kile ambacho Kristo anataka kwetu. Haleluya. Kutambua adui Lazima utambue adui ambaye unamjua. Kupigana na falme, lazima ukabiliane na falme ambayo unaijua. Huwezi ukapigana na falme usioijua. Haleluya. Na leo hii tunatambua adui aliye katika siri. Lazima tumtambue ndio tuweze kupigana, ndio tuweze kumshinda. Haleluya. Na sana sana shetani au adui alishagundua kwamba katika maisha, katika familia, hapo ndipo wakati wote anapata nguvu, na hapo ndipo anafanya kazi yake katika ukamilifu. Sisi ni waamini, lakini shetani hajawahi ogopa muamini. Anajua vizuri sana, na atatumia kila njia kuweza kukuhubiria. Na kwetu sisi usipotambua kwamba hii ni mbinu mpya ambayo adui anatumia kwangu, utabaki katika uamini ya kwamba wewe ni mwamini, hautapotea. Lakini kwa kweli ni kwamba utapata kwamba shetani amekwisha kupata access ya kukupelekesha. Licha kuwa unao uzima wa milele, licha kuwa una Kristo, maamuzi inakuwa na wewe mwenyewe. Lazima tumtambue adui ndiposa tukaweze kupigana naye katika maisha yetu siku zote. Haleluya. Adui shetani alishajua kwamba mwamini anapojikita katika kuomba, mwamini anapojikita katika kusoma neno, anajua kwamba ya kwamba yeye adui atampoteza. Lakini Kristo naye anasema nawe ya kwamba wakati wote jikite katika kusoma neno na kusikiza neno na kujifundisha. Na wakati wote utapata hata huo muda wa kusikia neno na muda wa kusoma neno hauna. Uko na muda wa kufanya shughuli, ni kwa sababu ya maisha yako ya kila siku. Hiyo ni njia moja ambayo adui amekwisha kupata, kukupa shughuli za kila siku ambazo haziishi. So wewe wakati wote uko tu na shughuli, shughuli, shughuli. Ikifika saa 4 usiku unaenda kulala. Utaomba maombi ya dakika 2 alafu utalala. Adui alishapata njia kwako ya kwamba wewe ni muumini, hana shida na wewe. Ya kwamba uko na Kristo, yeye hana shida na wewe. Lakini anajua kuna penya fulani ambayo anapenya nayo. Haleluya. Na adui ambaye huyu ni shetani, kitu ya kwanza anapoingia katika familia zetu ziwa familia ambazo ni za mkusanyiko kama huu wa siku ya leo, au familia ambazo ni zetu za kule nyumbani. Adui kitu ya kwanza ambaye ni shetani anafanya nini? Anakuja kwanza, anakamata amani, anaondosha amani katika familia zetu. Akisha kamata swala la amani, anajua kwamba mahala ambapo hakuna amani hakutakuwa na kitu ambacho, au hakutakuwa na mawasiliano ya kufundishana na kujengana katika mwili wa Kristo. Haleluya. Akisha kamata amani, kuna kosekana amani. Unapata kwamba watu wanakusanyika katika mkusanyiko wa siku kama ya leo, lakini hawana amani. Mwenzake akiona mwingine anaona kinyongo, akiona mwenzake anaona kinyongo, anaona mwenzake anaona kinyonge. Kitu mmoja, adui ameshapiga amani katikati. Na hamwezi mkatembea vizuri kama hamuna amani. Hamwezi mkaelewana kama hakuna amani. Haleluya. Na hata kule nyumbani katika familia zetu utapata kwamba adui ameondoa amani katika familia. Mzazi na watoto hakuna amani tena. Mama na baba hakuna amani tena. Na wanasema kwamba familia pasipo na amani, familia imevunjika. Na hiyo ndiyo njia moja ambayo adui anatumia kuweza kusambaratisha Kazi ya Kristo, kwa sababu kazi ya Kristo siku zote ni amani. Kristo wakati anasema kwamba tukue katika familia, huo ulikuwa mpango wa Kristo kuwa na familia. Na Baba alijua kwamba katika familia atajitukuza. Na adui anaingia katika familia, anasambaratisha kwanza familia, anaondoa amani. Kwa sababu kukikosekana amani, mama hataongea na baba, baba hataongea na mama, watoto hawaongei. Sasa kila mtu ameshika laini yake. Hapa kanisani tutakutana, mchungaji atahubiri, haya akishamaliza kila mtu anaondoka. Hakuna mwenye amejulia mwenzake unaendeleaje, mambo inaendaje kwa ground, kuna vitu vinaendaje. Unajua katika hiyo kuongea, wakati mmoja anakuongelesha mwingine anakutia nguvu, anakutia nguvu, kwa sababu kuna amani. Amani ikisha ondoka, adui amekwisha kutumia amani yani adui amekwisha kutumia amani, akisha iondoa anajua hapa kuna msambaratiko, hapa kunakuwa na manunguniko, kwa sababu nikikosa amani na wewe sitaweza kukuombea, kwa sababu lazima niwe na amani kwako alafu nitakuombea. Siwezi kuwa sina amani na wewe alafu nasema hata kama sina amani na wewe wacha ni ngumu kabisa. Haleluya. So adui lazima umjue kwanza ndio uweze kupigana na yeye. Haleluya. Haleluya. Amani ikiwa katika familia inatukumbusha inatukumbusha mahusiano ya Mungu na kanisa. Inatukumbusha mahusiano ya Mungu na kanisa. Mahusiano yetu sisi ndilo kanisa na mahusiano ya Baba. So tukiwa na amani katika familia zetu, tukiwa na amani kanisani mwetu, inawakilisha Kristo. Baba anajivunia. Na hiyo ndiyo lengo la Kristo. Alitaka amani. Akiona tunaendelea katika amani, anakumbuka kanisa. Anasema hii ndicho ambacho ninakitaka wakati wote. Lakini adui hataki kitu kama hicho. Mahala popote kunakuwa na mvurugano, hiyo sio kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunapata katika masuala ya mikusanyiko kama ya siku ya leo ya Jumapili, mahala ambapo Baba, jengo ambalo ni la kukusanyika ni kwa sababu ya Kristo. Mahala hapa tukikusanyika, tunakusanyika ni kwa sababu ya kumwakilisha Kristo. Na hiyo ndiyo mbinu moja ambayo adui wakati wote anatumia kuweza kusambaratisha, kwa sababu anajua tukikaa katika umoja wa Kristo tutajua mbinu mpya na mbinu nyingi ya kuweza kumtambua adui wetu katika maisha yetu. So atasababisha hata katika mjengo kama huu adui ataingia. Si kwamba anaogopa, anaingia na anaweza akakaa katikati mwetu tu na akafanya kazi yake katikati mwetu. Ni lazima kila wakati kitu kikitokea, jaribu sana kuingia katika ulimwengu wa rohoni. Wanasema Google mara moja, ujue hiki ni nini. Tambua ya kwamba hii ni njia mojawapo ambaye adui anataka kuangamiza. Na adui wakati wote hajawahi penda kanisa. Wakati wote ataleta mvurugano katika mkusanyiko. Lazima ataleta mvurugano. Na ukikubali ya kwamba adui aweze kukutumia, naye atakutumia vikamilifu, atakutumia sawa sawa. So ukishamgundua adui ambaye anataka kukufanya wewe uwe chanzo cha kufanya mwenzako au kufanya kanisa la mahala kusambaratisha, ole wako, kwa sababu Mungu hapendezwi na kitu kama hicho. Manake wakati Kristo amekuja kwako, wakati ameingia ndani mwako na amefanya makao, anataka hata kuongea kwako uongee kama yeye. Haleluya. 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 Licha kuwa tunayo madhaifu, hatukatai. Lakini kama muamini ambaye unamjua Kristo, ambaye umembeba, Tuongee na mwamini ambaye anabahatisha, kwa sababu kuna waamini wanabahatisha. Atakwambia leo hata huyu Yesu naweza nikamweka kando kidogo na nikafanya shughuli zangu kwanza, alafu nitamrudia. Alafu isitoshe leo hii wakati tumejua kweli ya Kristo, ya kwamba Kristo akishaingia ndani mwako anafanya makao milele, ako ndani mwako. So mtu anasema hata sina hofu, licha kuwa niko na Kristo ninaweza nikafanya. Ninaweza nikatukuza ile pande ingine kwa sababu nina uhakika nina Kristo na hatatoweka kwangu siku zote. Huyo si mwamini ambaye amejiamini. Tunataka waamini ambao wanajiamini ya kwamba mimi mwenyewe ukiniona mimi ni Lilian, lakini unaponiona unamuona Kristo, kwa sababu Kristo ndiye ako ndani yangu. So kile ambacho kinatoka ndani yangu, je, hiki kinachotoka ndani mwangu ni kile Kristo anataka kitoke au ni kile mimi na hisia zangu nataka kufanya? Haleluya. Tunapoteza mwelekeo kwa sababu adui anapata nafasi katika maisha yako, alafu hisia zinakutawala. Lazima tufike viwango za kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio hisia. Haleluya. Lazima kukuwe na kuelewana. Kutoelewana ni njia nyingine kubwa ambayo shetani anatumia, au adui. Wacha tutumie neno adui. Adui anatumia njia ya kutoelewana. Na kutoelewana leo hii ndio imebamba kila mahali. Hiyo inabamba na inabamba kabisa. Na hii kutoelewana, tuangalie kama masuala ya ndoa. Tukiingia katika ndoa, tunakuwa na lugha ya picha nzuri sana katika ndoa zetu. Kukiwa na kutoelewana, kuna vitu havisongi, kuna vitu haviendi kwa sababu ya kutoelewana. So unajaribu kuimagine sasa kama kunakuwa na kutoelewana katika ndoa zetu, na hapo ndipo unaanza kupata kwamba mtu anasema kwamba nilifanya wrong choice. I did the wrong choice. Kwa sababu adui anakuhubiria, you did the wrong choice. You did the wrong choice. Hakuna wrong choice wewe ulifanya, kwa sababu ukifanya ulifanya na akili timamu. Na hata kutoelewana kuko, lakini katika huko kutoelewana unakuchukulia aje? Je, hii kutoelewana inakufanya unatoa focus yako kwa Mungu? Mimi naamini ya kwamba the more tunaendelea kugrow, hata licha ya kuwa katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu, yes, kutoelewana kunaweza kukatokea, hatuwezi tukapinga, lakini katika hii kutoelewana unaichukulia aje wewe ambaye ni muumini? Je, utampa adui nafasi ya kuchukua hiyo hali itawale itawale mpaka iweke mizizi vizuri sawasawa? Kwa sababu mmea unapopanda, mmea unaufunikia. Wakati unaufunikia, mmea unalipuka, unamea, unakuwa na mzizi mmoja. Huo mzizi mmoja, the more mmea utaendelea kuwa chini ukinywa maji, unaanza kutoa mizizi ndogo ndogo, inaanza kutoa mizizi ndogo ndogo. So hizi mizizi ndogo ndogo pia zinaweka branches, zinaendelea kufanya huu mmea unaendelea kugrow na mizizi inaendelea kukita ndani ya mchanga. Ndio huu mmea unakuwa strong, unakuwa firm. Haleluya. Mmea ukisha kuwa firm si rahisi kuung'oa, lakini kama bado ni mchanga utaenda uvurute utoe na utupe huko, kwa sababu haujakuwa firm. Katika hii kutoelewana katika maisha yetu au katika familia zetu au katika ndoa zetu, lazima tung'oe mapema. Wakati kuna hiyo kaishu kamekuja kakutoelewana, ni vyema unaishughulikia kwa haraka, isipate mizizi, ikaingisha mizizi, ikakita kabisa vizuri. Ndio sababu leo hii mtu anasema I did the wrong choice. Haleluya. Ya kwamba nilichagua kanisa la mahala, Hili kanisa nilifanya maamuzi mabaya kukuwa hapo. Ati katika huu mkusanyiko, mimi kujipata katika huu mkusanyiko wa mahala hapa, katika huo mjengo au kukusanyika katika na waumini wenzangu, nilifanya the wrong choice. This was not the right church for me. Hallelujah. As long as you have the Holy Spirit, as long as unaye Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwa sababu ukifuata hisia zako ndizo zinakufanya unaona kwamba ulifanya kitu ambacho si cha sawa, kwa sababu labda ulikuja kwa sababu ya hisia. Hisia zilikuwa zimekubeba, labda ulipita ukasikia watu wanaimba vizuri, hisia ikakubeba beba ikakuleta. Sio kile ambacho Kristo alikuwa ametaka. Watu leo hii wanakimbia, adui alishapata njia kwamba katika miujiza na ishara, hapo ndipo tutakamata watu wengi. Na watu wengi leo hii wanaingia makanisani, si kwamba wameenda kwa sababu wanataka kumjua Kristo vizuri au wanataka kukaa katika njia za Kristo vyema, bali wanaenda kwa sababu ya hisia ya kwamba ninayo matatizo mengi, ya kwamba niko na shida mingi, nataka kuwa tajiri, nataka kuwa na maisha mazuri, nataka watoto wangu waende mpaka university. Imagine sasa, kwa sababu umesikia kuna huku ishara na miujiza, unakimbia huko kwenye ishara. Yes, hivi vyote utavipata, lakini je, Kristo unamjuaje Kristo? Haleluya. Mwivi ambaye ni adui ametumia hiyo njia moja ya kuweza kunasa hata wale ambao ni waamini. Waamini wengi leo hii haturidhiki na jinsi vile ambavyo Kristo ametaka tuwe. Mali ya dunia inakuja, tunaiombea kabisa kwa bidii ya kwamba Baba tubariki, lakini hatuwezi tukatoa focus yetu kwa Mungu tukaanza kukimbia kwa vitu kwa sababu tunataka tuwe. Haleluya. Waamini wengi wanapotea leo licha kuwa wako na Kristo, lakini wanabebwa na hisia. Unaweza ukawa leo hii hauna, lakini mbele, wakati wote tunaangalia mbele ambako tunaenda. Tusiangalie mazingira ambayo tunayo leo hii. Tusiangalie mazingira. Ukiangalia mazingira hakuna kitu unaweza ukafanya. Utaondoa focus yako kwa Mungu, kwa sababu utasema nimeomba, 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 nimefundishwa mpaka jinsi ya kuomba, nimeomba na bado sijaona. Usipe adui wako nafasi ya kuiba kile ambacho Baba anataka kifanyike kwako. Haleluya. Haleluya. Tusome kitabu cha Psalms. Kidogo tu tutaikujia hiyo Psalms. Tukiangalia tukisoma kitabu cha Zaburi tunapata kwamba kuna maandiko inasema kwamba tuyainue macho yetu juu. Huko ndiko kuna msaada wetu. Msaada wetu kwa katika Bwana. Haleluya. Msaada wetu unapatikana kwa Bwana. Msaada wetu kama unapatikana kwa Bwana. Tukiinua macho yetu kwake, tukimtazamia huyu Yesu, tukimwaminia huyu Kristo, hatuangalii chochote, bali tunamwangalia Kristo, alafu tunangoja sauti ya Bwana kwetu. Kile Kristo anasema kwetu, hicho ndicho tunafaa kutembea nacho, kwa sababu tumemwangalia Kristo. Huko ndiko tunapata msaada wetu. Kwa Kristo ndiko tutapata msaada hata kuweza kushinda adui ambaye anataka kututoa katika focus ya Mungu. Tukiyainua macho yetu kwa Bwana, tumwangalie Kristo, tumwambie Bwana ya kwamba Yesu, Tunajua ya kwamba wewe ni baba wetu, wewe upo na unatusikia siku zote, na ni wewe pekee tumekuangalia, na ni wewe pekee tumekutazamia, ni wewe pekee yake tumeweka imani yetu kwako. Bwana tusaidie, Yesu tutie nguvu, Bwana tuongoze, tuonyeshe njia, tuonyeshe mlango au tuonyeshe njia ambayo inatupasa kuifuata, ili Bwana adui asipate nafasi ya kuweza kututoa katika focus yako, ili tukaweze kupata kila ambacho Kristo anataka tukipate. Haleluya, haleluya. Macho yetu wakati wote tuyatazame kwa Bwana, na kama tumetazama macho yetu kwa Bwana ambaye ni Kristo, unajua hatutaangalia kando. Mtu ambaye amemtazama Kristo, kinywa chake kila siku kitatangaza habari njema ya Kristo, kitatangaza ushindi wa Kristo, kitatangaza matendo makubwa ya Kristo. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anasema kwamba nitamhubirije Kristo au nitaambiaje mtu ya kwamba Kristo anaweza, ya kwamba ati wewe baki kumuomba Bwana anaweza, Yesu anatenda. Akili zako na hisia, huyu mtu akili zake na hisia zake anasema kwamba siwezi nikaambia mtu ya kwamba Yesu anaweza, siwezi nikamwambia mtu ya kwamba Bwana anatenda, kwa sababu mtu anaponiangalia anasema Yesu, unasema Bwana anaweza, ameweza kwako. Hiyo ni wrong yani hiyo ni wazo mbovu kabisa. Hiyo ni hisia yako, hiyo ni hisia inakubeba vibaya. Tuliambiwa kwamba, nakumbuka mwalimu wetu alitufundisha akasema, unaweza ukaenda ukaombea mgonjwa, ukaweka mikono juu ya mgonjwa, ukaomba kwa ajili ya uponyaji wa huyo mgonjwa, ukaomba kwa ajili ya uponyaji, ukaomba kwa imani, ukaamini ya kwamba namuombea, unapokea uponyaji, na mgonjwa akakuja akakufa. Mtumishi alituambia kwamba wewe umefanya kazi yako. Hiyo ingine si ya Mungu mwenyewe. Wewe umeshafanya kile Mungu ametaka ufanye. So hata katika hili, huenda leo hii maisha haiendi sawasawa na jinsi vile unataka. Wewe lako ni kusema kwamba Kristo anaweza, hicho ndicho ninajua. Uondoe kale kahisia kanakwambia watu watase, ati unamwambia naye anakuuliza na wewe. Sasa mtu akikuuliza na wewe mwambie hii ni kazi ya Kristo. Mimi nishasema kila ambacho Bwana ametaka niseme. So wewe kama utabaki ukiniangalia ni shauri yako. Lakini hakuna jinsi vile hata leo hii wakati tunaenda katika uinjilisti, tunaenda kuambia watu wa kwamba njoo kwa Bwana, ya kwamba Bwana anaweza yote, ya kwamba Bwana anakupa uzima. Kama wewe ni mlevi jinsi ulivyo, Kristo anakupenda. Kama jinsi vile mfano mama amechanganyikiwa, mwambie